Kwanza ni kueleza mafanikio ya kulipa kodi. Tumeeleza mfumo ambao ni rafiki zaidi kwa kulipa kodi. Mfumo wa Zanzibar unajenga usawa kwa watu wote, mwenye uwezo analipa. Mfumo wa Zanzibar unarahisisha kufanya biashara. Umeona tumefungua ofisi nyingi karibu 16, tumejenga mifumo, tumeongeza weledi wa watu wetu wanaofanya kazi hizo. Kwa hiyo biashara imekuwa rahisi, kwa hiyo watu kulipa kodi ni rahisi. Lakini la tatu, tumejenga uhakika kwamba kodi zinaeleweka, elimu inatolewa, mtu anajua analipa kiasi gani kwa wakati gani na anastahiki nani abebe kodi. Kwa hiyo inajulikana. La mwisho ni tumewaeleza kwamba mafanikio haya ya barabara, mafanikio ya huduma za jamii, mafanikio ya kuwawezesha wananchi ni kwa sababu ya mfumo rafiki ambao una ufanisi. Kodi nyingi zinakusanywa na zinaenda kwenye mambo ya wananchi. Kwa hiyo hili tunalolieleza litarahisisha kulipa kodi. Tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kurahisisha biashara ili kila mmoja achangie kiasi anachostahili kuchangia. Kwanza, hii sio kodi mpya, ilikuwepo kabla ya sasa hivi, ilisitishwa ili kuleta ufanisi, na wenye majengo yasiyo ya ghorofa ya makazi wamesamehewa, na wengine wanalipa 10,000 wenye majengo ya ghorofa, 10,000 kwa mwaka, sio kwa mwezi, ambayo ni sawasawa na shilingi 840. Wenye biashara kwa sababu wanapata kipato, wanapaswa wachangie shilingi 4,200 kwa mwaka. Kwa hiyo na faida za kodi ziko wazi. Tunataka kujenga barabara, tunataka kumanage wastes kwenye majengo yetu, usiwe na taka. Tunataka kuhakikisha miundombinu ya maji inafika, miundombinu ya umeme inafika. Ni zaidi ya tunachochangia kile ambacho serikali inakilipa.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.